Juzi ziliibuka taarifa za kifo cha Osinachi Nwachukwu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za dini kutoka nchini Nigeria. Alijizolea umaarufu kwa nyimbo ya EKWUEME aliyoshirikishwa na mchungaji Prosper Ochimana. Taarifa za mwanzo za sababu ya kifo chake zilidai kuwa Osinachi alifariki dunia kwa ugonjwa wa saratani ya koo ambaye alipewa matibabu katika hospitali jijini Abuja kabla mauti kumkuta. Sasa habari nyingine imeibuka kuwa Osinachi alifariki kutokana na kipigo kutoka kwa mume wake Peter Nwachukwu kilichosababisha kuganda kwa damu kifuani baada ya kupigwa mateke sehemu ya kifua. Akifanya mazungumzo na mtandao wa Vanguard, dada wa marehemu Flavia Made amethibitisha kuwa mdogo wake alipitia kipindi kigumu cha manyanyaso na mateso makali kutokana na mume wake ambaye alijali zaidi pesa kuliko mapenzi kwa Osinachi. Flavia anadai wakati Osinachi amelazwa hospitalini Abuja, Peter aliwakataza ndugu wa marehemu kuonana na Osinachi akiwa bado mgonjwa. Lakini walipopata fursa ya kuongea na daktari, daktari aliwathibitishia kuwa Osinachi alikuwa na uvimbe wa damu kifuani. Dada wa marehemu katika mahojiano yake na Vanguard alidai kuwa taarifa za mdogo wake kupigwa mateke zilitoka kwa rafiki wa Osinachi, kwani mara zote Osinachi alikuwa si mtu wa kuambia ndugu zake juu ya mateso aliyokuwa akiyapitia kutoka kwa mume wake. Hasa alikuwa akimwambia mtu wake wa karibu ambaye ni rafiki yake tu. Anadai kuwa kwa mara zote Osinachi amekuwa akishauriwa kuachana na mumewe, lakini yeye alikuwa anakataa akidai kuwa mumewe ipo siku atabadilika na kwamba Mungu hajataka yeye kuachana na mumewe. Osinachi ana moyo laini sana, anazidiwa hadi na pacha wake, alisema dada wa marehemu. Taarifa zinadai kuwa akaunti zote za fedha za Osinachi zimekuwa zikishikiliwa na mumewe na kwamba programu zote za kibiashara pamoja na mikataba mbalimbali ya kazi alikuwa anasimamia mumewe Peter, huku malipo yakiingia moja kwa moja kwenye akaunti za mumewe za bank. Na hivi leo basi taarifa ambazo zipo ni kwamba jeshi la polisi limemkamata huyu mume wa marehemu Osinachi Nwachukwu kufuatiwa na madai ambayo yanasambaa kwamba yeye ndo alihusika na kifo cha mwanadada huyu au mke wake. Msemaji wa jeshi la polisi la Nigeria amenukuliwa na tovuti ya Daily Trust and Punch akithibitisha kukamatwa kwa Peter Nwachukwu baada ya malalamiko kutoka kwa kaka mwimbaji na dada yake, huku wakidai kwamba ndugu yake aliuawa na mumewe.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.